Karibu mtazamaji wa Kidani katika kipindi chetu kwa siku nyingine tena, ukiwa na mimi yule yule Sauda Hussein nikiendelea kumwangalia mwanamke, na leo niko na mwanamke ambaye atazungumzia kwa historia kwa ufupi yapi aliyapitia mpaka kufikia hapa unapoona nyuma yangu kuna furushi kubwa sana la udongo mweusi, na baadaye kutoka katika udongo huu mweusi kuja katika kitu kama hiki hapa. Unataka kujua ni nini? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kujua mengi zaidi.
Tanzania ni moja ya nchi zinazotambua kuwa usawa wa kijinsia unawezesha wanawake na wanaume kuchangia kikamilifu katika michakato ya kuleta maendeleo katika nyanja zote, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa. Mashirika kadhaa yamekuwa yakijitokeza kumsaidia mwanamke kwa lengo la kumkwamua kutoka katika mfumo dume na kumtengenezea mazingira ya kujiamini na kujitegemea kiuchumi.
Kazi ya suruba mara nyingi wanawake tunakwepa, si unaona? Tunakwepa kazi ya suruba, tunataka kazi laini. Ndio maana mimi nikasema ngoja kwanza nivamie hii hata kama ni ngumu. Oh, wanasema kwenye madini kuna mashetani sijui, na nikamwambia hakuna, Mungu aliumba mashetani na sisi binadamu tutapambana huko huko na mashetani. Kama ni kupigana vichwa tutapigana, kama ni nini huko huko tutapambana na mashetani. Mimi siogopi shetani.
Kupatiwa msaada ni jambo moja, na kuwa mbunifu mwenye malengo ya kufika mbali kwa kuzisimamia ndoto zako ni jambo lingine. Shirika la Land O'Lakes kwa msaada wa watu wa Marekani lilibuni miradi kadhaa iliyolenga ubunifu wa miradi inayoweza kuwasaidia kundi kubwa la watu na kupunguza adha ya mrundikano wa kazi kwa mwanamke, kumnyanyua kiuchumi na kuboresha afya ya lishe ya familia, yote kwa wakati mmoja.
Kwa kujua kwamba wanawake wanafanya kazi nyingi sana na ni kazi ambazo wanategemewa kufanywa na jamii. Huu mradi ukaona kwamba ni vyema kwamba tutafute teknolojia zilizo rahisi na sahihi zilizobuniwa na Watanzania wenyewe. Inaweza kuwa ni mtu aliyebuni ni kutoka chuo kikuu au kutoka taasisi za utafiti au hata kwenye jamii. Kwenye jamii pia kuna watu watundu, utakuta wamebuni teknolojia ambazo ni nzuri sana, ambazo zinaweza kusaidia kupunguza kazi nyingi za wanawake, lakini hazijatangazwa kwa sababu hajajua baada ya kuibuni awezeje kuifikisha kwenye soko, awezeje kuitangaza. Kwa hiyo sasa sisi tunampa nafasi huyu mbunifu akiandikisha teknolojia yake, tunampa nafasi ya kuweza kuitangaza ile teknolojia yake. Kwanza tunawashindanisha wale ambao wanaomba kufikiriwa katika kupata ruzuku. Wakija kwenye mashindano tunawashindanisha wale walioshinda, huwa tunawapa pesa kidogo za kumwezesha yeye kwenda na teknolojia yake kwa wakulima kwenye eneo ambalo teknolojia yake itafaa kutumika. Wakulima wanaifanyia majaribio na kuona kama kweli inakidhi yale mahitaji yaliyokusudiwa kwa ile teknolojia. Kwamba je, inafanya kazi vizuri kama alivyosema, inapunguza kazi kweli, inamrahisishia mama kufanya kazi, inampunguzia muda wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wakulima wanatoa maoni yao kuhusu ile teknolojia. Kama ikihitajika kufanyia maboresho, tunamsaidia yule mbunifu kufanyia marekebisho kulingana na maelezo waliotoa wakulima. Baada ya hapo tunamwezesha sasa huyu mbunifu kuweza kumpa mafunzo ya kufanya biashara kwa kutumia ile teknolojia yake. Hii tunamwezesha kwa kumpeleka darasani, tunakuwa na semina na masomo fulani, vipindi fulani vya kumwezesha yeye kuweza kunani hawe peke yake, atakuwa ni wale wote ambao tumekuwa tunafanya nao kazi, tunaendesha masomo kwao kwa jinsi gani wataweza kuingia kufanya biashara, jinsi gani ya kuweza kutafuta masoko, jinsi gani ya kuweza kuweka kumbukumbu ya biashara yake ili aweze kufanya biashara, kwa sababu lengo tunataka kusema wakati hii teknolojia inamfaa mkulima, lakini yule mbunifu naye aweze kuishi kwa kutumia ile teknolojia yake, kwa maana kujipatia kipato. Na ndio maana tunawapa elimu ya mafunzo ya biashara.
Land O'Lakes walitangaza kwenye gazeti. Mimi nikiona tu fursa kwenye gazeti tu na apply. Nikipata haya, nikikosa basi. Basi nikawa nimeapply Land O'Lakes. Bahati nzuri wakani shortlist. Sasa wao wana mradi wao wanasema kuimarisha chakula kwenye ngazi ya kaya.
Na kwa hiyo mimi na mimi nilivyoenda kwenye interview nikasema, jamani, kina mama tunahangaika muda mrefu sana kutafuta nishati ya kupikia. Sasa mama akiwa na nishati hii, kwa sababu haya kwanza anapika muda mrefu, kwa hiyo yeye anaweza akabaki amepika maharage yake akaenda shambani. Atakapomaliza shamba atarudi, atakuta maharage yameiva na moto bado upo. Akaunga yale maharage akapika na ugali au ni wali, watoto wanakula. Nikawa nimewaconvince shindano langu wakanikubali. Nikapewa Morogoro, mkoa wa Morogoro. Nikafanya majaribio kwenye kaya za huko. Wao Land O'Lakes wakasema kuna kikundi cha kina mama kule Turiani wanatengeneza majiko kama haya haya. Nikaenda moja kwa moja kabla hata sijafanya kitu chochote, kwa sababu majiko ndio ilikuwa challenge. Nikaenda kwa wale wakina mama wale kunaitwa Manyinga, nikakuta kweli wana majiko haya. Nikabeba kiasi, lakini nikawaambia mnitengenezee na vigae. Naona wakanitengenezea vigae hivyo unavyoviona kwenye majiko hayo. Nilimwelekeza yule mama mwenyekiti wao, akanitengenezea, akanichomea hivyo vijiko vipellets hivyo vidogo vidogo hivyo vimkaa nilikuwa navyo. Kwa hiyo nikabeba kulingana na lile nani grant waliokuwa wamenipa, nikawapelekea, wakawa wanapikia. Naona. Kwa hiyo nilipeleka Morogoro mjini, Kihonda, nikapeleka Turiani na Ifakara. Kule Ifakara nikawakuta wakina mama nao wafinyanzi wanafinyanga nani sio ni nani kwa ajili ya filter za maji, alafu wanatumia kuni nyingi kweli. Nikaambia hivi, haya mabriketi niliyowapa, hebu jaribisheni kupikia lakini na kuchomea ya kwenye tanuru kama mnavyotumia kuni. Wakajaribisha kwenye nani, wakaona, akasema ah, kumbe tunaharibu tu kuni. Mama, si wewe unatusupply hivi? Nikamwambia hela yenu tu, mimi nafanya biashara. Hili ndio vumbi lenyewe hili, nakuwa nafyatua. Hii hapa ndio finished product.
Ni nadra sana kukuta wanawake wakijiingiza katika aina ya kazi anayoifanya Mary, lakini yeye aliamua kujikita huko baada ya kupitia michakato kadha wa kadha, huku akisaidiwa na wadau pamoja na serikali. Lakini haikuwa kazi rahisi kufikia hapa alipo.
Mimi kabla ya kuanza huu mradi niliajiriwa na Benki ya Taifa ya Biashara, lakini mwaka 97 wakati wanastaafisha kwa manufaa ya umma, na mimi nikaomba nistaafu, wakanikubali. Kwa hiyo moja kwa moja nikaenda kwenye shughuli ya madini, kuchimba madini. Nikawa sikuwa nachimba, lakini nilikuwa nanunua dhahabu na vito napeleka kwa masonara kama broker. Baadaye Wizara ya Nishati na Madini ndio ilikuwa inaanzisha sasa na yenyewe wanatengeneza vitu gani sijui, kuchukua jasiriamali na nini, wakatuchukua na sisi. Wao wakawa wanatupeleka kwenye semina mbalimbali na mafunzo mbalimbali. Basi bahati nzuri wakatupeleka kwenye semina ilikuwa inafanyika Ghana, Accra, ya kina mama wachimbaji wa Afrika, na sisi tukaenda huko. Mgeni rasmi alikuwa Kofi Annan kwenye mkutano huo. Sasa tulikuwa tumebeba na yale matawi matawi yale yanatengenezwa na nini hizo Tanzanite, yale macaption ya Tanzanite. Sasa alivyoona vile akasema, nyinyi wakina mama wa Tanzania msihangaike sana na vito vito hivi. Nyinyi kwenu kuna makaa ya mawe mengi sana na wala hata mjafanyia kitu chochote. Kwa nini msiende mkatengeneza nishati ili tuiondoe hii Afrika kwenye jangwa? Afrika inaingia jangwani, nendeni mkatengeneze makaa ya mawe. Basi tulivyofika hapa tukaandika ripoti kwa aliyetutuma kamishna wa madini, tukapeleka. Akaambia sasa kama ni hivyo basi nendeni mgodi wa Kiwira, huko ndio yako nani makaa ya mawe, muone mtafanyaje. Basi ilikuwa 2004. Basi tukaondoka tukaenda mpaka nani Kiwira. Sasa tukasema sisi tunataka kutengeneza makaa ya mawe kwa ajili ya kupikia. Wakasema kuna vimashine mashine hapa walikuwa wameviacha nani wa China kwenye workshop, kuna mavumbi kweli. Basi wakatupa yale mashine, tukaomba vijana watusaidie kuchanganya lile nani lile tope. Wakachanganya changanya, Basi wakasema lakini sijui kama mtaweza kina mama. Nikamwambia bwana, si tutaweza, wewe tuchanganyie tu. Basi wakachanganya na chepe, wakachanganya, tukakoroga, tukaanza kufyatua hivyo kama matofali. Bahati nzuri ilikuwa sio msimu wa mvua, ilikuwa mwezi wa 10, 11, mvua ilikuwa hamna. Tukayanika yale vitofali vile kwenye mabati. Asubuhi yake vikawa vimesha kuwa vigumu. Tukavitia kwenye jiko, tukawasha moto, vikawaka. Lakini vinapalia, unapiga chafya kweli, kumbe ni mkaa halisi, bado ni mkaa halisi, alafu moto wake mkali kweli. Sasa tutafanyaje? Ngoja tufanye maarifa sasa sisi wenyewe, kwa sababu wenyewe wako bize kazini. Ngoja tufanye, tutafanya fanyaje? Huu vivi vimetoka mgodini baada ya kulipuliwa na baruti, vinakuja vimerundikwa hapo, lundo kubwa. Kwa hiyo wanatia kwenye mashine, wenyewe wanaita washing, wanatia mle kwenye mashine, wanapitisha maji. Kwa hiyo hivi vinanyonya maji, alafu naona kama inatoka gesi kama ya nani, kama moshi mvuke hivi mzito. Ile ndio wanaita washing process. Kwa hiyo ile wanakuwa wanasema wanapunguza sumu, inaondoa sumu kwenye nani, kwenye makaa, kwa sababu huwezi ukayachoma hivyo hivyo bila kuyasafisha. Ehe. Kwa hiyo sasa wanaposafisha pale kupitisha kwenye mtambo, haya si yanakuwa yametoka na matope. Kwa hiyo yale matope yale, yani yana vumbi, lile vumbi linageuka kuwa matope. Sasa yale matope wao hawana kazi nayo. Yanakuwa yamebaki chini ya mashine, hawana shida nayo tena. Sasa sisi ndio tulikuwa tunakomba yale, lakini wamesharundika kwenye, yamekuwa kama mlima mkubwa, ni mengi, hayana kazi. Ndisi ndio tukawa tunatumia yale kufyatua, tukafyatua, tukatafuta na udongo hapo hapo wa kushikisha, kwa sababu ilikuwa ni ngumu. Kama unasafirisha haiwezi kusafirika, yanabubujika. Tulikuwa wawili, lakini tuliita vijana ili watusaidie, manake kazi kweli kweli. Basi wale vijana wakatusaidia mpaka tukapata 100 yakakauka. Sasa nani yule kijana yule wa maabara akasema inabidi mjaribishe, mpeleke mahali kwa kujaribisha. Tukasema sasa tutajaribisha wapi? Akasema pelekeni kwa mkuu wa gereza la nani la Rwanda Mbeya. Alikuwa amekuja anataka namna ya kupika kwa kutumia haya makaa, tukamwambia hayafai, hebu mpelekeeni hivi. Basi tukachukua tukapakia, akatupa na gari tukapakia mpaka tukapeleka kwa nani mkuu. Alikuwa ameshaongea naye kwenye simu, akasema leteni, tukampelekea. Basi sasa alivyowapokea akasema majibu nitawapa kesho. Basi tukaondoka, maana kule gerezani huwezi ukakaa unaona wanaasha vipi wanapika vipi. Lakini tuliwaelekeza kwamba mwanze na moto mwingine kwanza, kwa sababu kuacha peke yake hii itakuwa ngumu. Mwanze moto chini alafu mviweke juu, kwa sababu sisi tulikuwa tumeshajaribisha kuweka moto juu vikakataa kuwaka. Tukaweka moto chini tukavibandika juu ya moto vikawaka. Na kwa hiyo na sisi tukamwelekeza hivyo. Basi akachukua yale kweli wakapika. Kesho yake akatupigia simu akasema tengenezeni mengi yamefaa. Maana sasa tutachoka, hatuendi tena kutafuta kuni mwituni, tengenezeni mengi. Sasa ikabidi tuajiri vijana wengine. Sasa mwenzangu alipata dharura, yeye akaondoka. Mimi nikabaki pale na vijana, nikasema tukiwacha peke yao vijana hawa wataondoka. Watamaki kijana kila saa wanataka hela. Basi nikakaa nao pale kama wiki mbili. Tukafyatua na wale vijana mzigo wa kutosha hivi kama 500 hivi. Afu nikaambia yule bwana tayari, akaja na lori lake, tukahesabiana pale na bei, tukahesabiana hela. Sasa baadaye nikawa nimeshawazoea wale vijana, nilikuwa hakuna hata haja ya kwenda. Napiga tu simu kwa sababu nao si wanataka ajira. Naambia tengeneza tani 10. Naona? Kwa hiyo nawatumia tu nani hela. Wakati ule ilikuwa tunatumia kwa posta, ilikuwa inaitwa nini sijui. Hizi simu za mkononi zilikuwa bado. Natuma kwa posta.
EMS sijui nini.
Inaitwa nini sijui ile facility, siku hizi hamna tena hiyo. Kwa hiyo nawatumia kiasi kama advance hivi, wanafyatua yote. Akishamaliza naambia pakieni kwenye gari. Wananipa jina la dereva, namwambia peleka nani Dodoma. Kwa hiyo wanapakia kwenye fuso mpaka Dodoma. Wenyewe wana utaalamu wa kuwa wameshapata na utaalamu wa kupakia.
Wakati wao wanapeleka na mimi nakwenda, siku wanapakua wananikuta pale. Tunapakua, tunahesabiana, basi wananiandikia cheki, naenda na deposit, maisha yanaendelea.
Kama ilivyokuwa lengo la Land O'Lakes kumpunguzia mwanamke kazi na kumnyanyua kiuchumi, ndipo Mary alipofikia kwa sasa, ambapo amejielekeza katika kusaidia kaya katika matumizi ya nishati ya makaa ya mawe ambayo hugharimu kiasi kidogo sana cha pesa na kunusuru nchi na jangwa la ukataji wa miti kwa matumizi ya nishati ya mkaa.
Kwa kaya bado ni changamoto, si unajua mazoea yana tabu. Watu kuachana na mkaa wa kuni kutumia huu, au labda elimu haijasambaa vya kutosha. Mimi nahisi ni elimu, kwa sababu kwanza mimi haina bei kali kama mkaa wa kuni. Ukienda kupima mkaa wa kuni pale, kile kinani kikopo kile wamekibonda bonda shilingi 1600 wanauza. Mimi hiki nauza shilingi 500. Naona hiki kidonge, lakini kinapika masaa 4 na kuendelea. Kwa hiyo imepunguza nini? Inapunguza gharama, lakini mimi nadhani elimu haijasambaa. Wakati tunaanza huu mradi ilikuwa ni manispaa moja. Sasa katikati ya mradi ndio nataka sasa nianze kutekeleza, zikaa zimekuwa nani mbili, manispaa mbili. Kabidi nisimame kwanza nimalize nione administration na kwendaje. Maana nilivyokwenda kuuliza Kinondoni wakasema, mama subiri kidogo, huweza pengine kata zikaongezeka au zikabaki hivi, subiri tumalize mambo ya administration. Kwa hiyo nikawa nimesubiri, naona. Lakini bahati nzuri kata zimebaki vile vile 34. Kwa hiyo sasa ndio naanza sasa kuanzia Jumatatu sasa. Nimeshamaliza packaging, kama naona maboksi haya hapa tayari naanza kusambaza majiko hayo hapo kwa ajili ya mamalishe. Kila kata ni watu 7. Mamalishe wawili, yani babalishe mmoja, mamalishe mmoja, watu wawili hao wa nani majiko hayo makubwa kwa biashara. Halafu kaya 5. Kwa hiyo watu wa nani wa kata, kina bibi maendeleo wa kata ndio watanichagulia watu. Tunagawa free ili kusudi sasa hapo hapo wale tutakao wapa watuelekeze ni wapi wanauza katika kaya zao hizo wanapouza mkaa wa kuni, ili sisi tuweze kupeleka na hizi product wauze sambamba na mkaa wa kuni.
Waswahili husema mwenye bahati hubahatisha, lakini hii haishii tu kwenye bahati, hasa linapokuja jambo muhimu linalohitaji nia, ubunifu na uchapakazi, huku mazingira ya kufanikisha jambo hilo yakizungukwa na mchakato mrefu ili kufikia malengo.
Najua mtu umezoea kufanya kazi, mwisho wa mwezi unapata mshahara, halafu ghafla hamna tena mshahara. Kwa kweli nilivunjika moyo, lakini nikisema Mungu lolote na litakalo kuwa, lakini nitafanya tu. Maana niliona kwanza, nilianza nikaingia kwenye biashara ya kuuza, nilikuwa natoa dagaa Sumbawanga na unga napeleka Lubumbashi kwenda kuuza. Lakini nilikuona, yani ilikuwa riski kweli. Unaona unasafiri na dereva, umekodisha gari na taniboi, utoke uvuke, utoke Sumbawanga uingie Zambia, uende ndo uende nani Kongo, mpaka ukafike Lubumbashi kuparamia maloli. Nikaona hapana, siwezi. Na nakumbuka vita ilitukuta wakati ule na vitu vyetu, samaki na dagaa wakavu na unga wa mahindi na mchele, tumemwaga tu sokoni leo, kesho asubuhi vita inaingia. Lakini bahati nzuri tulikuwa tumeuza karibu robo tatu ya mzigo. Kwa hiyo ikabidi tuondoke, wale madalali wakasema kimbieni upesi, yani msibaki hapa. Hiyo hela tutakayobaki tutatumia. Nikamwambia dereva, mwana tuondoke bwana, tutakufa hapa. Na kweli njiani walitusumbua. Alafu kule immigration walikuwa wanatuambia tusiende na international passports. Mimi nilikuwa na international passport. Ikabidi immigration nikawachia ila international, wakanipa ile ya karatasi ya mwaka mmoja kwa ajili ya usalama wa hiyo passport. Kwa hiyo tulipofika njiani sasa mpaka tufike Kasumbalesa pale mpakani, tumeshakutana na road blocks karibu 4. Wanatuuliza hela ziko wapi, wanataka kutupora.
Mpaka tulipofika geti moja wakasema hawa itakuwaje hawana hela? Sasa mimi nilikuwa nimeshatengenezesha draft, sina hela tena mkononi, dereva ameshajaza mafuta, chakula tumeshapika tunacho humo, hela ya nini tena? Na tulishaambiwa na madalali msitembee na hela, draft tu ndio nimeiweka kama karatasi tu, wanaona ni kama karatasi ya kawaida. Sasa tukakuta hilo road block, wakasema hawana hela huyo, wakataka ngoja tu waue, anakoki bunduki. Mwingine akasema ukiwaua hawa ni Watanzania hawa, vita yake we waache waende salama hao. Ndio ikawa salama yetu, lakini walikuwa wametupanga pale, wanataka kutupiga risasi. Hey. Nasi tulivyofika Kasumbalesa pale ndo akasema, he, mmefikaje huku salama, mbona huko hakufai sasa hivi? Dereva akasema nyie tuacheni tu, Mungu tu atatupeleka mpaka tutafika nyumbani. Na kweli tulivyofika nyumbani ndo nikasema mimi sitaki nini wala nini. Nikaja Dar es Salaam nikachange draft zangu ndo nikaingia kwenye madini sasa. Naona ndo nikaanza sasa, nikasema ngoja niingie kwenye madini. Huku hakuna wanawake wengi, tutapambana huku huku. Lakini nikienda huku kwingine mara mnaibiana biashara, mara huyo ngoja niingie huku huku. Naona Mungu alinielekeza. Kwa hiyo nimesomesha watoto wangu kama hivyo, naona nimeshajenga nani nyumba za kutosha, angalau watoto wangu hawatabaki maskini, watambulia kitu. Na wengine nilinunua ili eneo la nikawa na nani nafuga kuku, lakini nikaona kuku bado nilikuwa sijapata kitu cha kufanya mpaka nilivyopata hivi sasa. Hii hapa hii inafyatua nani kwa ajili ya institution hasa, size yake ni kubwa. Sio kila kitu cheusi ni uchafu. Hii ni mali ya almasi. Manake hapa ukiuza mzigo mmoja tani 10 hapa hukosi shilingi milioni 5 hapa.
Sina la ziada, nadhani mama ameongea mengi sana na umejifunza mengi sana kutoka kwa mama, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa historia ya maisha yake, wapi amepambana, wapi amepitia, na cha muhimu kwa nyinyi wanawake ama wafanyabiashara au hata wanaume ambao ni wafanyabiashara, cha muhimu ni kujituma, kupambana na kuhakikisha una nia ya dhati. Pia wanawake tujifunze kusoma magazeti, fursa zinatoka na watu mnapewa bure kabisa misaada, hakuna mkopo, yeye mwenyewe hakukopa. Sina la ziada katika siku ya leo, mpaka siku nyingine tena. Jina langu ni Sauda Hussein.